Naam, asante sana mwenzangu Harith Salim, hakika nimekupata kwa njia safi kama ulivyosema. Niko kwenye chuo kikuu cha Nairobi ambapo kunaandaliwa warsha ya siku tatu kuhamasisha wananchi, wanafunzi na vilevile wakiwa ni wanafunzi wa chuo kikuu pamoja na wale ambao ni wa shule za upili kuhusu kozi ambazo zinafunzwa katika chuo hiki cha Nairobi, na ikiwa ni hali ambayo imeweza kufanyika hapa katika kuhusu ama ni ushirika kati ya chuo hiki cha Nairobi na shirika la kupeperusha habari la Nation Media Group ambao wameweza kuandaa warsha hii ya siku tatu, na muhimu tu wanasema kwamba wanataka kuandaa wanafunzi ambao wakitoka chuoni hawakuwi na matatizo mengi katika kupata nafasi za kazi, maanake zile kozi ambazo zinapatikana hapa ni kozi ambazo zimeambatanishwa na hali ilivyo kwa sasa. Kwa hivyo kuna maonyesho, kuna vibanda mbalimbali ambapo wananchi wanapofika hapa wanaweza kupitishwa na kuelezwa ni kipi kinajiri hapa na ni kipi kinajiri hapa. Na kwa kifupi tu ili kutamatisha, pengine nikisema na makamu wa mkuu wa chuo hiki Profesa Philip Mbithi akiweza kutuelezea baadhi ya masuala ambayo wanazingatia siku ya leo. Pengine kwa kifupi tu tuelezee umuhimu wa siku hii ya leo ni gani?
Asante sana, karibuni Chuo Kikuu cha Nairobi. Umuhimu wa warsha hii ni kupea nafasi kwa kila mtu ambaye anataka kujiunga na chuo hiki kama mwanafunzi, kama mwalimu, kama mzazi, ndio waje waweze kuelezwa na kuelewa ni nini hasa ambacho tunafunza hapa. Ndio wakati ambapo wanataka sasa kujoin hii chuo, wao wanajua na waweza kuamua vizuri ni program gani pengine wangetaka kuchukua.
Na pengine swali la mwisho tu kwa kumalizia, tueleze, kumekuwa matatizo, wengine wanamaliza shule wanapata shahada na kisha ikawa kwamba haziwasaidii kupata kazi, nafasi za kazi kule nje. Ni kipi ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba zile kozi ambazo wanafunzwa hapa zinawasaidia kupata nafasi za kazi baada ya kuhitimisha vyeti ambavyo wanasomea?
Hii chuo na wale ambao wanaongoza hii chuo, sisi wote tunaelewa sana ili jukumu ya kueleza vile tunaweza kuona kama wanafunzi ambao wanahitimu wanatoka hapa wanaweza kufanya kazi vilivyo. Curriculum zetu tunaangalia ndio ziwe watu kutoka market wamekuja, tumesaidiana, ndio kile ambacho wanasoma hapa kweli kinalingana kile wanakuta kule. Na pia tunao walimu ambao sasa tumefanya jukumu tufanye pamoja kutoka industry na government na kila pahali na social services everywhere, ndio tuone kwamba kweli wanafunzi wanatoka hapo wakiwa well rounded up. University of Nairobi imekuwa kama vile tunasema the gold standard. Lazima tuendelee kuwa wa kwanza kuona wanafunzi wetu wanahitimu vilivyo.
Naam, asante sana, ndivyo hivyo Harith. Basi warsha hii ambayo itakuwa ikiendeshwa kwa siku tatu, kutakuwa na mijadala, kutakuwa na midahalo, kutakuwa na maonyesho na mengi zaidi ambayo yanahusu kuwahusisha wote ambao wangependa kupata nafasi hapa kwenye chuo hiki kikuu cha Nairobi, iwe ni kupata shahada, stashahada, iwe ni kupata shahada yoyote, uzamili, uzamifu, zote wanapata fursa hiyo ya kuweza kuelezewa kwa kina ni yapi ambao wanastahili kuweza kuzingatia. Kwa hiyo ni hayo tu kwa sasa kwa kifupi, na tutakuwa tukirejeeni moja kwa moja studio kwa taarifa nyingine.
Asante sana Daniel Mule. Bila shaka wadau wote wa elimu watakuwa wanajipeleka katika eneo hilo kuhakikisha kwamba wanajua na kusikiza na vile vile kupata kuona yote ambayo yatakuwa yanahusishwa katika kikao hicho ama warsha hiyo ya siku tatu.